Yesu, haleluya, watu wa Mungu. Tena tunaenda kuangalia maandiko tena mazuri matakatifu. Anasema kwamba kichwa cha habari kinasema hutupa neema, hutupa neema. Waefeso 4:7, 11 hadi 12. Biblia inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja alipewa neema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake cha Kristo. Kila mmoja amepewa neema. Yaani kila mtu unayemuona hapa duniani, kila mtu unayemuona hapa duniani anayo neema na anacho kipawa na anayo huduma. Hata huyo anayekunywa pombe, hata huyo unayemwita mzinzi, hata huyo unayemwita mchawi, hata huyo unayemwita adui, hata huyo unayemwita mzinzi, huyo unayemsema, huyo unayemwangalia, huyo unayemtazama, amepewa neema na kipawa anacho. Kwa hiyo lakini kila mmoja wetu alipewa neema, lakini kila mmoja wetu, anapozungumza kila mmoja wetu, maana yake kila mmoja, hajaambiwa kwamba walokole au si walokole. Hapa hili neno nalizungumza, inazungumza lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema wengine humo humo ni wachungaji. Huyo kahaba unayemuona huyo amepewa huduma ya kinabii. Huyo anayekunywa pombe huyo amepewa huduma ya kuwakamilisha watakatifu. Maana yake Biblia inapozungumza kwamba sisi sote tumepata neema, na hii neema ni kwa sababu Yesu Kristo pale msalabani. Yesu alipopigwa akateswa pale msalabani, ametupa neema, na hii neema inakaa ndani yetu. Hii neema ambayo inafanya kazi, inafanya kazi hadi kwenye kizazi tunachokiendelea kukizaa, kinaendelea kuwa na hii neema. Kwa sababu gani? Mtu yote anayefanya maovu si kwamba anapenda kufanya, lakini ni adui amemkamata, kwa sababu naye adui anataka watu, lakini huyu ni adui aliyemkamata. Ukimwona mtu mzinzi, ukimwona mtu kahaba, ukimwona mtu anakunywa pombe, ukimwona mtu ni mlevi, ukimwona mtu ni mtukanaji, anafanya mambo mabaya, ujue kwamba si yeye, ila ni shetani anakaa ndani yake, anamsurubisha, anamtesa. Lakini huyu ameshaokolewa na Yesu pale msalabani. Kwa kila mmoja alipewa neema kupitia msalaba wa Yesu Kristo, kupitia mateso ya Yesu Kristo. Wewe umepewa neema ya kumtumikia Mungu. Wewe umepewa neema ya kuwa mwinjilisti. Umepewa neema ya kuwa mwalimu. Umepewa neema ya kuwa mchungaji. Umepewa neema ya kuwa mtumishi wa Mungu aliye bora. Lakini kwa sababu ya shetani anataka watu, ndipo wengine anawakamata, anawazuia zuia wasimtumikie Mungu. Lakini mimi na wewe tumepewa neema pale msalabani. Yesu alipoteswa pale msalabani ametupa neema, na hii neema inatubeba. Halafu anasema kwamba wengine aliwafanya kuwa wachungaji, wengine manabii, wainjilisti, walimu, kadiri kuwakamilisha watakatifu. Maana yake sisi sote hapa ni watakatifu. Hili neno sio kwa watu waliookoka tu, watumishi wa Mungu, no. Yaani hili neno ni kwa watu wote, kwa watu wote, kwa watu wote wanatakiwa wawe watumishi wa Mungu. Anatakiwa wawe wainjilisti, anatakiwa wawe walimu, anatakiwa wawe mitume, anatakiwa wawe manabii. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Maana yake ni kukumbusha kitu kimoja ya kwamba kila mmoja amepewa huduma, kila mmoja amepewa huduma na kipawa anacho. Kuna wengine wana vipawa vya kuimba, kuna wengine wana vipawa vya kuhubiri, kuna wengine wana vipawa vya kufundisha neno la Mungu, kuna wengine wana vipawa vya uombaji, vya maombezi. Kwa hiyo kila mtu unayemwona hapa duniani neema ya Mungu ipo ndani yake. Ndio maana Mungu alisema kwenye kitabu takatifu, anasema kwamba atawanyeshea mvua wema na wabaya. Mnaona hilo andiko? Yaani Mungu anawanyeshea mvua wema na wabaya.
Haangalii huyu mlokole, haangalii huyu kaokoka, haangalii huyu hajaokoka, lakini mvua inanyesha dunia nzima. Mvua inanyesha kwa mlokole, mvua inanyesha kwa mpagani, mvua inanyesha kwa mtu yote, mvua inanyesha hata kwa mganga wa kienyeji, mvua inanyesha hata kwa mchawi, kwa kahaba, mzinzi, nini. Mvua zinanyesha na mazao. Inawezekana wewe uliokoka usipate mazao zaidi ya yule ambaye hajaokoka akapata mazao mengi. Hicho kitu kinatokea. Inawezekana hata hajatumia dawa, hata hajafanya kwenda kwa mganga, hata hajasitika mashamba, lakini kadiri ya neema ile ambayo Yesu Kristo ipo pale inambeba, na ile mvua naye inambeba. Ndio maana Mungu bado anawahitaji sana watenda dhambi mpaka sasa hivi. Ndio maana injili kila mmoja anahubiri. Injili inahubiriwa popote, yani watu hawachoki kuhubiri, kwa sababu watu wote wana neema. Lakini injili ingekuwa inahubiriwa leo, mtu leo unahubiri mtu hajaokoka, kesho nasema hatuhubiri tena. Lakini watu wa watu wanahubiri injili. Watu wa watu hawaokoki, lakini bado watu wanahubiri injili. Wanaweka mikutano, mtu ikifika kwenye kipindi cha kiangazi mikutano inawekwa vibaya mno. Lakini nini? Ni kwa sababu watu wote wana neema ya Kristo na watu wote wana vipawa vya Kristo. Kwa hiyo sasa kama wana neema ya Kristo, inawapasa kila mmoja afanyaje? Asimame katika neema ya Kristo ili amtumikie Mungu. Mtumikie Mungu baba yangu, mtumikie Mungu mama yangu. Hizi ni nyakati za mwisho. Baki na Mungu na uwe na maisha ya wokovu ndani yako. Amen.